السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ashukuriwe Allah subhanahu. Waheshimiwa watukufu Islam, kama kawaida siku kama ya leo baada salati al-maghrib tunakuwa na darsa letu ambalo ni darsa la tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Naamini watukufu Islam, sote tuna familia, baadhi yetu wanao watoto ambao majukumu ya watoto hao yako chini ya mamlaka ya wewe mzazi katika suala lizima la malezi. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu na kumleta duniani, kisha akamuwekea sheria na utaratibu mzima wa mfumo wa maisha yake atavyoishi hadi atapomuitika Allah. Na hayo hauwezi ukayapata pengine isipokuwa ni pale ambapo utautoa muda wako na kuja kukaa chini na kufata darsa hili ambalo ni darsa lizuri, linatufunza malezi ya kuwalea wenetu, linatufunza malezi na adabu za kuishi katika familia zetu, linatufunza adabu za kuishi na wake zetu, linatufunza adabu namna gani tutaishi katika societe vie sociale, yale maisha ya kijamii, namna ya kuamiliana na ndugu zetu. Hayo utayapata katika darsa hili la Tarbiyatul Islamia. Ndugu yangu Muislamu, kuna tofauti ya wewe mwanadamu uliyepewa fahamu na akili na Allah subhanahu wa ta'ala, utafautiane na uwe mbali na gisi wanavyoishi minyama. Ndugu zanguni Waislamu, mmoja katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ni hii minyama tunayoona, mbuzi, ng'ombe, kondoo na wengineo. Lakini vile vile na sisi wanadamu ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna tofauti ya wewe binadamu namna utavyoishi utafautiane na hawa minyama ambao hawajapewa akili. Wewe umepewa akili, na vile vile watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu wewe kama mwanadamu Ndiye maana akasema katika Qur'an, walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu. Na moja mwa takrima ambazo Allah amekupa ndugu yangu ni namna ya kuishi na ndugu zako, namna ya kuishi labda na mke wako, namna ya kuishi labda na watoto wako, namna ya kuishi na jirani zako, namna ya kuishi hata wewe mwenyewe, uwe tofauti yako wewe na minyama, lazima tofauti ionekane. Waheshimiwa watukufu wa Islamu, tulikuwa katika adabu za mtu kulala, tukasema kwamba katika kulala kuna adabu ambazo Uislamu umetuwekea. Tusilali kama wanavyolala wanyama. Na vile vile katika kuamka kuna adabu ambazo Uislamu umetuwekea, tusiamki kama wanavyoamka wanyama. Na tukawa tumeishia katika kipengele ambacho kinazungumzia ya kwamba ni vizuri mtu kulala na udhu. Kabla ya kulala jitahidi usilali isipokuwa umetawadha. Na haswa tukagusia watu ambao wako katika janaba, mathalan mwanamume ambaye kaoa amekutana na mke wake, lakini akasikia uvivu wa yeye kwenda kuoga na kusema ya kwamba ataoga alfajiri. Sheria inatuambia japo hauogi, ni vizuri nenda ukatawadhe, ulale umetawadha. Mwanamke ambaye yuko katika siku zake ni vizuri asilali isipokuwa ametawadha, ijapo yuko katika siku zake, lakini hakikisha utapotaka panda kitandani mwako uwe umefanya nini? Umetawadha. Sawa, waheshimiwa watukufu Islam. Kisha leo tunaendelea na adabu zingine za mtu kulala, na tukawa tumezungumzia ya kwamba tujitahadhari tusilalii tumbo endapo tutapotaka kulala. Ushahidi ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alimwambia Tuhfatu, akimwambia sahabiyul jalil Tukhfatu al-Ghifari radiyallahu anhu hina raahu naiman, pindi Mtume alimuona huyu sahaba amelala fil masjidi, sahaba huyu amekuwa amelala msikitini, ala batnihi, amelalia tumbo. Mtume alipomwona huyu sahaba amelala kalalia tumbo, faqala sallallahu alayhi wasallam lah, Mtume akawa amemwambia Tukhfatu al-Ghifari, ma laka wa lihadhihi nauma, kuna nini na huyu usingizi? Una nini wewe na huyu usingizi wako? Hadhihi naumatun yakrahuha Allah. Mtume akamwambia yule sahaba, huyu mfumo unaolala, huyu usingizi ni usingizi ambao unamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anauchukia, au yubghidhuha Allah, Au unambughudhi Mwenyezi Mungu. Huyu sahaba hakuwa amelala vingine isipokuwa amekuwa amelalia nini? Amelalia tumbo. Mtume akawa amemkaripia, akasema kulala katika huyo mfumo kunamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, la siyama fil masjid, na haswa msikitini, mtu usilalii tumbo. Leo tunaingia katika kipengele kipya ambacho ni adabul istiqadh, adabu za mtu kuamka. Katika kuamka kuna adabu, kama gisi katika kulala kuna adabu, vile vile na kuamka kuna adabu ambazo Uislamu umetuwekea. Wa minha, na miongoni mwa hizo adabu za kuamka, an yamsaha an-nawma an wajhihi biyadaihi, ni mtu kujitahidi pale ambapo unaamka, jambo la kwanza, an yamsaha an-nawma an wajhihi biyadaihi, mtu kupakusa usingizi usoni mwako kwa mkono wako. Maana yake nini? Unapoamka, jambo la kwanza jitahidi upakuse usingizi usoni mwako kwa mkono wako. Ushahidi, fa'an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Ibn Abbas, rehma na amani za Mwenyezi Mungu au radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anatuambia ya kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, istaiqadha minan naum, siku moja mtume ameamka usingizini mwake kutoka katika kitanda, fajaala yamsahu an-nauma an wajhihi, sahaba akamwona mtume akijalia kupakusa usingizi kwenye uso wake. Maana yake mtume siku moja ameamka, baada ya kuamka akachukua mkono wake akapakusa usoni mwake, imaun, ishara ya kuonesha anafanya nini? Anapakusa usingizi. Na imekuja katika adabu za kuamka, unapoamka usiku, mfano ukitaka kusali, sunna aliyotufunza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, jitahidi upakuse uso wako, usingizi wako mara tatu. Baada ya kupakusa usingizi usoni mara tatu kwa mkono wako, soma aya 10 za mwisho katika suratu Al-Imran. Ukimaliza kuzisoma, omba hii dua ifuatayo, au soma haya maneno yafuatayo: La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir li. Ukishasoma haya maneno, Mtume anasema simama usali usiku huyo, hautosali isipokuwa sala yako itakubalika, na hautoomba dua yoyote katika usiku huyo isipokuwa Dua utayoiomba itakubalika na itajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Narejea, Mtume anatuambia katika adabu za kuamka, umeamka usiku saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, unataka kusali qiyamul layl. Jambo la kwanza, pakusa uso wako mara tatu, ishara ya kuondoa usingizi machoni mwako. Sawa? Ukisha pakusa, omba dua ya kuamka kama kawaida. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ukishaomba dua ya kuamka ungali kitandani mwako, soma aya 10 za mwisho katika suratu Al-Imran. Ukishasoma aya 10 za mwisho katika suratu Al-Imran ungali kitandani mwako, sema haya yafuatayo: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir li. Ukishasoma hayo maneno, Mtume anasema sala utayosali katika huo usiku, qiyamul laili, Mwenyezi Mungu ibada hiyo ataikubali. Dua utazomuomba Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala atazijibu. Jamani, hatuna matatizo? Matatizo tunayo, bali kila mwanadamu akisema kuhadisie shida zake, huenda labda tukakimbiana humu ndani. Tizameni fursa kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi waja wadhalili tunaomkosea usiku na mchana. Haya maneno ukiamka ukayataja, hausali isipokuwa sala yako hiyo Allah ataikubali, na dua utazomuomba Mwenyezi Mungu katika huyo usiku, Mwenyezi Mungu atakujibu dua zako. Ni wangapi tuna shida tunataka Mungu atuondolee shida zetu? Ni wangapi tuna mipango ambayo bado haijaongoka, unataka Mwenyezi Mungu akuongezee mipango yako? Ni wangapi tuna matatizo chungu nzima, tunahitaji nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno madogo, maombi yako yanajibiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunna, unapoamka kitandani unafanya nini? Unapakusha uso wako mara tatu, sawa? Ukishapakusa uso wako unaomba dua ya kuamka usingizini mwako, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ukimaliza unasoma hizi aya 10 za mwisho Suratul Imran. Ukenda nje ukazisoma ni bora zaidi, lakini ukisoma kitandani inaswihi. Ukimaliza kuzisoma sema haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir li. Mtume anasema yule anayesema haya maneno haamki kusali isipokuwa sala inakubalika, kisha na dua atakazoomba zinajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa kupakusa uso, Fa'an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istayqadha min an-nawm faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi. Kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema Mtume siku moja aliamka usingizini, akajalia anapakusa uso wake, ishara ya kunini? Ya kuondoa usingizi machoni mwake. Jambo la pili, an yaqula dhikra al-mashru'. Adabu za kuamka usingizini ni kutaja utajo ambao ulipatikana katika sheria, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Sawa. Sunna ya tatu, isti'malu siwak idha stayqadha min an-nawm fi al-layli, kutumikisha mswaki au kuswaki pindi unapoamka usingizini usiku. Maana yake ukiamka usingizini usiku, jitahidi ufanye nini? Upige mswaki. Fa an Hudhaifata qal radiyallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa Mungu amridhia, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qama min al-layli yashusu fahu bisiwak, yashusu fahu bisiwak. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu anapoamka usiku usingizini anaswaki au anaosha mdomo wake kwa kupiga mswaki. Manake utapoamka usiku kabla ya kusali, jitahidi ufanye nini? Uswaki. Sawa. Muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana la yanamu illa wasiwaku indah. Kutoka kwa Ibn Umar anatufunza ya kwamba alikuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu halali isipokuwa anafanya nini? Wasiwaku indahu, isipokuwa anapiga kwanza mswaki kabla ya kulala. Fa idha staiqadha, tizameni adabu za usingizi. Mtume kabla ya kulala alikuwa anaanza kuswaki. Fa idha staiqadha, na anapoamka usiku kwa ajili ya kusali, badaa bisiwak, anaanza kufanya nini? Kuswaki. Sallallahu alayhi wasallam. Analala anapiga mswaki, na anapoamka usiku, jambo la kwanza anafanya nini? Anapiga mswaki. Na kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli swala, laiti isingekuwa kuchelea kuwapa uzito umma wangu, ningewaamrisha wawe wanaswaki kila wanapotaka kusali. Maanake kila sala wao wanafanya nini? Wanaswaki. Sawa. Na riwaya nyingine, la amartuhum bisiwak inda kulli alwudu, ningewaamrisha wao wanasaki kila wanapo nini, wanachukua udhu. Na haya ndiyo yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akitaka kutawadha lazima aanze kufanya nini? Anapiga mswaki. Udhu ukimtenguka, akenda adabuni mathalan, akitoka kabla ya kutawadha tena kuchukua udhu, lazima anafanya nini? Anaswaki. Tazama sasa, kusiku anaswaki mara tano, hii ni faradhi. Udhu ukimtenguka, tujue umemtenguka mara ngapi. Kila anapochukua udhu Mtume alikuwa anafanya nini? Anaanza kuswaki. Akitaka kulala, pindi anapotaka kuingia kitandani mwake anafanya nini? Anapiga mswaki. Akiamka usingizini mwake, jambo la kwanza alikuwa anaanza kufanya nini? Anapiga mswaki. Labda tujiulize, alikuwa anaswaki mara ngapi kwa siku? Alikuwa anaswaki mara ngapi kwa siku? Hii ni ishara kuonesha Mtume alikuwa anaswaki sana, mpaka akasema laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli swala, laiti isingekuwa kuchelea kuwapa uzito umma wangu, ningewaamrisha kila wanapotaka kusali lazima wafanye nini? Wapige mswaki. Hii ni hadithi inatupa faida, tuache zile tabia za kuwa tunaswaki asubuhi hadi kesho asubuhi.
Kuna mtu anaswaki leo asubuhi, maanake ile sala ya alfajiri aliswaki mpaka hivi hajarudi kuswaki, atarudi kuswaki tena kesho alfajiri. Muda mwingine anakuwa akiongea mbele ya watu na mtu anazibia mapua eti sawa. Baadaye mtu anajikaza, afu mtu anakuwa na sawa sawa sawa. Kama sio mcha Mungu anaenda na kusema fulani ananuka kinywa. Juu ya nini? Tumejiweka mbali na mafunzo ya dini. Namna
Ukiyafanya hayo lakini utawacha nje na swala, muda wa swala ukishafika swali, kuna makosa yote.
ndo bora kila wakati wa sala tu tunapiga mswaki. Anasema nikisema nichukue hivyo ndo bora zaidi. Yani tunaswaki mara kwa mara ili tusimamishe na kuhuisha hii sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kupiga mswaki mara kwa mara, na tusilali isipokuwa tumepiga mswaki, na tukiamka kwa min ajili ya kusali sala za usiku tufanye nini? Tupige mswaki. Alistintharu thalatha. Katika sunna nyingine, ghaslu lyadaini thalatha qabla idkhalihima fil inai, ni pale unapoamka usiku kutawadha, osha mikono yako mara tatu kabla ya kuingiza mikono yako ndani ya chombo. Maana yake unaanza kuosha pembeni, usianze kutawadha ukagusi mikono yako. Hiyo ni katika adabu za Mtume. Ushahidi ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala. Ushahidi ni hadithi ya Abu Huraira anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema idha staiqadha ahadukum min naumihi falyaghsilu yadahu qabla an yudkhilaha fi wudhuihi thalatha. Mtume anasema atapoamka mmoja wenu katika usingizi wake, falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudhuihi thalatha, aoshe mikono yake mara tatu kabla hajaingiza mikono yake ndani ya kile chombo anachotawadhia. Fa inna ahadukum la yadri aina batat yadahu, kwa sababu mmoja wenu katika usingizi hajui labda mkono wake umegusi sehemu gani. Sawa, unaweza ukaingiza mikono moja kwa moja kabla hujaosha mara tatu, kumbe usingizi wako umejishika sehemu zako. Sawa, ndio maana adabu kabla kutawadha osha pembeni. Al-istintharu thalatha. Al-istintharu ni kuweka maji puani alafu unayatoa mara tatu. Ni katika sunna tuwe tuna nini, tunalitekeleza hili jambo hata tukiamka usingizini katika kutawadha. Ushahidi ni hadithi ya Abu Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallama qal, Mtume anasema idha staiqadha ahadukum min manamihi, atapoamka mmoja wenu katika usingizi wake, falyastanfiru thalatha marrat, basi anini aoshe kuweka maji mapua na kuyatoa mara tatu. Sawa. Fa inna shaitan yabitu ala khayashimihi. Sikia gisi Mtume anasema utapotawadha usiku jitahidi weka maji mapuani. Fa inna shaitan yabitu ala khayashimihi, hakika shaitani unapolala anakujaga kukaa katika khayashim, ni hapa puani, ili chongo la pua. Mwanadamu akilala kama akutaja zile adhkari, shaitani anakujaga anakaa hapa. Ukiamka usiku kutawadha, anakuwa bado angali hapa shaitani katika pua lako. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume. Lakini unapoingiza maji kinywani na ukiyatoa hivi, shaitani anakimbia. Na ndio maana ni vizuri tukiamka kusali tuwe tunaingiza maji tunayatoa, kwa sababu wanatuambia wana wa ilmu khayashim au khaishumihi ni ili chongo la pua. Unapolala kama ukutaja adhkari za kulala, shaitani anakuwa yuko hapa katika pua lako. Ukiamka usiku kuweka maji puani na kuyatoa, shaitani anakimbia. Katika adabu nyingine, an yaghsila yadayhi wa wajhihi in qama min naumihi wa arada al-audati lin-naum. Adabu za kusali usiku, nataka kutafsiri hichi kipengele. Kuna aina ine ya kusali usiku ambapo kumepokelewa katika sala za usiku kusali witri, lakini aina bora zaidi ni witri ya Nabiyullahi Daud. Na Mtume akatufunza tutapotaka kuwa tunasali witri, tujitahidi tuwe tunasali witri ya Nabiyullahi Daud, ndio witri iliyokuwa bora. Kuna aina nne za witri. Aina ya kwanza, wakati mtu anamaliza kusali salatu al-isha mubashara, ilipokelewa inajuzu mtu kusali witri.
Tunamaliza kusali al-Isha, ukaenda pale pembeni ukasali baadia, kisha ukasali witri pale pale baada ya Isha. Hiyo ni aina ya kwanza imepokelewa. Aina ya pili ya witri ni pale unapotaka kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, nikuhusie usilali isipokuwa umesali witri. Maanake pale unapotaka kuingia kitandani mwako jitahidi usali witri. Hii ni witri ya pili ambayo imepokelewa katika sunna. Ule wakati unataka kuingia kitandani unasali witri, ndio unafika unalala zako. Sawa. Aina ya tatu, na ndio wengi wanatumia, unaposali sala za usiku witri, kuamka qiyamul laili ukakisali usiku kuanzia saa 8 ya usiku, saa 9 mpaka alfajiri. Sawa. Hii ni aina ya tatu. Aina ya nne na ndio bora ambayo Mtume alituhusia na ni nzito hii, na ndio Mtume alikuwa anaisali aina ya witri au qiyamul laili. Mtu anaamka kusali qiyamul laili, anasali, haamki isipokuwa nia yake ni ya kusali tu qiyamul laili tu, anasali mpaka saa 9, iko na mwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia saa 6:30, saa 7 mpaka saa 9, saa 9 na dakika 10 20. Ikishafika hizo saa 9 na dakika 10 20, anafika anarudi analala. Alafu alfajiri anaamka mapema, anasali sunna rakaa 2, anafika anakuja kusali sala alfajiri. Manake ule usingizi alioamka hakuamka isipokuwa ni kwa ajili ya sala ya usiku tu. Ilipofika saa 9 usiku ashamaliza kusali, saa 9:30 akarudi kulala. Kisha akaamka alfajiri akawahi kablia na akawahi takbiratul ihram. Manake aliamka kwa sababu ya qiyamu laili khaswa, na akaamka kwa sababu ya sala ya alfajiri khaswa, na ndivyo Mtume alivyokuwa anasali. Sasa hii aina ya nne ni ngumu, kwa sababu ukishamka unaweza ukarudi kulala ukakosa usingizi, ukabaki mkitanda wapi, ukabaki mkitanda ukakosa usingizi. Sawa. Ikiwa kwamba ni ngumu hii ya kuamka ukasali kisha ukarudi kulala afu uamke tena, ambayo ni ngumu, basi pambana na ile ya tatu. Inapofika saa 8:30, saa 9 ukaamka ukasali hadi sala ya alfajiri. Lakini hapo unakuwa umeamka kana kwamba nia zako ni mbili, qiyamu laili uendeleze na alfajiri, ila yenye ubora na fadhila zilizokuwa kubwa, kuamka kwa sababu ya qiyamu laili tu, kisha ukarudi kitandani ukaamka tena kwa sababu ya nini? Ya sala ya alfajiri. Sasa tunaingia an yaghsila yadayhi wa wajhihi, an yaghsila yadayhi wa wajhahu in qama min naumihi, kuosha mikono yako na uso wako unapoamka usingizini mwako. Wa arada al-auda lin-naum, na pale ambapo unarudi kunini, unataka kurudi kulala. Manake umeamka usingizini ukasali, unataka kurudi kulala, sunna nenda utawadhe tena ndio urudi kulala. Jamani, mnanielewa? Mfano umeamka kusali sala ya usiku, ukasali ukasema mimi nataka nisali sala ya usiku qiyamul laili ya Nabiyullah Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Umesali sala ya usiku umemaliza, unataka kurudi kulala. Kabla hujarudi kulala, rejea tena ukatawadhi. Japo rejea utawadhi, alafu ndio urudi kulala. Na hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qama min al-layl, Mtume siku moja amesali usiku qiyamul layli, sawa, akamaliza kusali, alipotaka kurudi, thumma ghasala wajhahu wa yadayhi thumma nam, kisha akaenda akaosha nini, ghasala yadayhi wa wajhahu, na uso wake. Almuradu huna tawaddaa, alitawadha tena kisha ndo akarudi kulala. Adabu nyingine, na ndiyo adabu tutasimamia wallahi, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mina sunnati, ni miongoni mwa sunna, idha stayqadha ahadu zawjaini min al-layli an yuqidha al-akhara lisalati al-layli, atapoamka mmoja kati ya mme na mke kwa ajili ya kusali usiku, ajitahidi amwamshe mwenzi wake. Manake utapoamka kusali usiku, jitahidi umwamshe mke wako. Na kama ni mme, mke ameamka kusali, Ajitahidi amwamshe mme wake, na hauwezi ukapata wake wa kujitahidi kuamsha isipokuwa labda uwe na mke mcha Mungu. Miongoni mwa adabu za kulala, shekh wangu, jitahidi utapoamka usiku kusali, hakikisha umeamka umemwamsha mke wako. Na kama ni mke anaamka kwa ajili ya kusali sala ya usiku, wewe mke jitahidi umwamshe nani? Mme wako kwa min ajili ya ibada ya usiku. Ushahidi, na ndo tutasimamia hapa. Faqad jaa fi lhadithi sahihi, ilikuja katika hadithi sahihi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhia, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Rahimallahu rajulan qama min al-laili fasalla, Mwenyezi Mungu amemrehemu mwanamume ambaye ameamka usiku akasali. Wa aiqadha mraatahu, kisha akamwamsha mke wake. Fa in abat, ikiwa mwanamke mke wake amekataa kuamka, nadaha fi wajhiha alma, amwagilie usoni mwake maji. Maana yake hadithi inatupa faida ya kwamba qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Rahimallahu rajulan qama min al-laili fasalla, Mwenyezi Mungu amemrehemu mwanamume ambaye atakayesimama usiku akasali. Wa aiqadha mraatahu, kisha akamwamsha mke wake kwa ajili wasali sala ya usiku. Fa in abat nadaha fi wajhiha alma, ikiwa mke wako atakataa, basi mmwagie usoni mwake maji. Wa rahima Allahu mra'atan qamat min al-layli fasallat, na Mwenyezi Mungu amemrehemu mwanamke atakayesimama usiku akasali. Wa aiqadhat zawjaha, kisha akamwamsha mme wake kwa ajili wasali sala za usiku. Fa in aba, ikiwa mme atakataa, nadahat fi wajhihi alma, mke yule amwagilie mme wake usoni mwake maji kwa ajili wa mke wa mwabudu Allah. Mume wa hii tabia na mke wa hii tabia ndiyo ambayo wako katika rehma za Allah. Pale ambapo unaamka we mwanamume kwa ajili ya kusali usiku, mwamshe mke wako. Akikataa kuamka, mwagie maji usoni mwake. Huko katika rehma za Allah, Allah anakurehemu. Vile vile Allah anamrehemu mwanamke atakayeamka kusali usiku, sala ya usiku, akamwamsha na nani? Na mme wake. Mme akikataa, mke yule amwagilie maji usoni ili wamwabudu Allah. Huyo mke anapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Imamu Albani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad.